Mchezaji Neymar Jr ameingia katika kashfa ama skendo ya kupigwa kibuti, ama vijana wa mjini wanatumia lugha ya pengine labda hata kumwagwa hivi, na hiyo ni mara baada ya yeye kufanya jaribio la kuwatongoza wasichana wawili ambao ni mapacha, wasichana ambao wanacheza mchezo wa volleyball, kwa maana ya kwamba pia wao ni mastaa katika taifa la Brazil. Hapa nazungumza kuhusiana na Key Alves pamoja na Kate Alves ambao wote kwa pamoja katika wiki iliyopita wamechukua vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari vya taifa la Brazil, na hiyo ni mara baada ya mmoja wa mapacha hao kuamua kuzungumza kile ambacho Neymar alijaribu kukifanya kwao. Alikuwa ni Key Alves, bibie huyu ambaye yeye alisema kwamba Neymar alianza kumtongoza ndugu yake kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram akizama DM, na kisha baada ya hapo akaamua tena kuibuka kwa pacha huyu wa pili, pia naye akamtia saundi. Ngoja ni mnukuu hapa. Alikuwa akichati na dada yangu pacha kabla ya dada yangu kuanzisha uhusiano mwingine na mtu mwingine, na kisha baada ya hapo Neymar akaona sasa arejee kwangu. Aliamini kuwa pengine hatuzungumzi chochote, lakini ukweli ni kwamba dada yangu aliniambia kile ambacho alikifanya Neymar Jr na sisi tulizungumza, lakini Neymar hakujua hilo. Alinitumia ujumbe kana kwamba sisi wawili hatukuwa tunawasiliana, amesema bibi huyo pacha aitwaye Key Alves akizungumza kuhusiana na Neymar, lakini pia akimzungumzia pacha wake aitwaye Kate Alves. Ni moja kati ya stori ambazo zimekuwa gumzo sana katika taifa la Brazil, ambapo baadhi wanamzungumza Neymar ni kama mtu ambaye alikuwa na tamaa hivi, yani baada ya kumkosa pacha huyu akazama tena DM kumfuata pacha mwingine bila kujua kama wao walikuwa wanawasiliana, na mapacha hawa wao wameamua kuweka wazi kabisa. Do, watu waangalii cha fedha wala nini, wanafunguka tu.